Mpenzi mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni juma hili, ikiwa tuko katika somo la 10 na mada ambayo tunaangazia katika juma hili ni Umizimu Wafichuliwa, ikiwa ni katika wiki ya Juni 1 hadi Juni 7, na kama ilivyo ada tutampisha Mwalimu George aweze kutubariki kwa ombi.
Tuombe. Baba Mtakatifu aishiye mahali pa juu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunaliita jina lako kwa maana unastahili kuabudiwa, unastahili sifa. Na kwa hivyo wakati huu tunaomba uongozi wako hata tunapoingilia kujadilia neno lako. Roho yako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi na kila mmoja ambaye atakuwa anasikiza sehemu hii ya lesoni ambayo tunayojadilia. Baba, hebu uweze kutubarikia kila mmoja wetu. Ni katika jina Yesu Kristo tunaomba.
Amina.
Amen.
Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Wathesalonike wa kwanza sura ni ya 4 aya ni ya 16 na 17, na inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Chanzo cha umizimu ulianza wapi? Pale Edeni. Kwa maana Mungu alipeana sheria ama alitoa amri akasema, hii mti ama hili tunda musile, na mtakapoila mtafanya nini?
Mtakufa.
Hakika mtakufa. Lakini mwovu shetani alipokuja, yeye akawa akamwambia Adam na Hawa ya kwamba hamtakufa. Kwa hivyo hii kusema ya kwamba hamtakufa kwa kweli sasa inatatanisha ile imani ambayo wengi wetu tunaamini ya kwamba kifo kiko kwa sababu tulifanya nini? Tumeasi.
Mwalimu, kuna hili jambo ambalo linaelezewa kuhusiana na uzoefu wa kukaribia kufa. Kuna watu wengi sana ambao inaaminika kwamba wamekaribia kufa, na pale ambapo wanakaribia kufa wanaenda katika, wengine labda wanaenda mbinguni, wengine wanaenda kuzimu, ama wengine wanaenda katika sehemu mbalimbali na wanakuja na ripoti kwamba labda nimefahamishwa hiki na hiki. Na kuna wale wengine ambao wanasema nilikuwa sijui ni kuzimu, nilikutana na watu mashuhuri kadhaa wa kadha. Je, mwalimu, hizi tunaziona zikipanda ama ziko katika on the rise? Unaweza ukazungumzia nini kuhusiana na jambo la uzoefu wa kukaribia kufa? Kwa kimombo anasema near death experiences.
Unapokufa unafanya nini? Unazikwa, unaenda mavumbini, jinsi ambavyo vile Mungu alisema ya kwamba tutarudi wapi?
Mavumbini.
Mavumbini. Na kama hufi basi bado uko hai. Unaona? Lakini sasa mtu anaposema ya kwamba alifika pale mlangoni, hiyo kusema ya kwamba hiyo wanasema near death experience, watu wanatokea na mambo tofauti tofauti, ambapo hapo ndio wakati ambapo utajipata ya kwamba tunakosea, kwa sababu shetani anatumia hiyo njia ya kwamba oh, nilipokuwa pale niliweza kuona jinsi watu wanavyoungua huko kwenye jehanamu, niliona vile wanini sijui nani nani alikuwa pale, nani nani alikuwa pale.
Jehanamu.
Hakuna mtu ambaye ashawahi kuenda huko na akarudi.
Katika Biblia.
Katika Biblia hatuna kabisa fungu ambalo linatuambia kwamba huyu alienda na kufanya nini akarudi. Kwa hivyo sio kitu ambayo tuseme ni inaungwa na Biblia kabisa.
Mwalimu, na kuna wengi ambao waliweza kufufuliwa, lakini pale ambapo wamefufuliwa hawakuja na hadithi fulani kwamba kule ambako walikuwa kulikuwa kuzuri. Mwalimu, na nikuulize swali, ikiwa mtu anakufa labda ameenda mbinguni, kule ambako tunajua Mungu yuko, itakuwa ni huzuni sana akirudishwa katika ulimwengu huu wa taabu, mwalimu. Kwa sababu iwapo mtu akifa anaenda mbinguni kama vile ambavyo wengi wanahoji, basi kufa ni jambo la Furaha mwalimu, kwa sababu unakufa unaenda kuwa na Mungu wako. Yale mateso ambayo umekuwa nayo yanakuwa yamekoma mwalimu. Ukisoma katika kitabu ni cha Luka sura ni ya 16 aya ni 27 kuteremka, inasema hivi: akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipo wasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Lakini hapa anasema hata mtu akitoka wapi?
Kwa wafu ama kuzimu.
Kuzimu, hawezi wakabadilika. Kumbuka wana Musa na manabii. Kwa lugha nyingine wana Biblia. Iwapo hawafuati kile ambacho kimeandikwa kwa Biblia, sidhani kama kuna mtu ambaye atatoka kwa wafu kuja kuwatiisha, kwa sababu tunajua upendo wetu kwa Mungu ndio ambao unatuchochea kumpenda na si kushawishiwa na watu pengine ambao wametoka kuzimu.
Fungu hili ambalo umeweza kusoma linasema kwamba tayari unaona ya kwamba Mungu amesema hakuna hawezi tumia mtu ambaye ametoka kwa wafu ili kuja kutuhubiria. Hakuna kitu kama hicho. Kwa hivyo mtu anaposema ya kwamba alikufa akafufuka ndiye atuletee neno, tayari hapo hailingani na Biblia. Na hivyo ndio vile ambavyo utaweza kujua kwamba huyu sio Roho wa Mungu anayezungumza. Fungu hilo linasema wazi wazi ya kwamba hakuna. Na kama ingewezekana basi Ibrahimu hapa angemtuma kulingana na yule tajiri.
Angemtuma yule Lazaro. Naam.
Kulingana na vile yule tajiri alikuwa anasema ya kwamba mtume mtu kutoka wafu aende akaambie mandugu zangu ya kwamba hey, huku kunaungua ni kubaya. Mungu anatutumia sisi ambao tuko hai, hatumii wale wamekufa ndio wakuja wakatuletea habari. Hakuna kitu kama hicho.
Na Biblia pia iko wazi bayana kwamba ni wale ambao wako hai ndio ambao wanamsifu Mungu, si wale ambao wamekufa. Na kadri tutakavyozidi kusoma, tutazidi kuona mwalimu kwamba waliokufa hawawezi wakamtukuza Mungu kwa sababu wamekufa. Mungu alisema mtakufa, shetani akakuja akasema hakika hamtakufa. Kwa hivyo shetani anakanusha kile ambacho Mungu alisema.
Hamtakufa.
Na kumbuka hii ndio ilikuwa danganyo la kwanza kabisa pale. Mungu amesema mtakufa, shetani naye anakuja anasema hamtakufa.
Hamtakufa.
Kwa hivyo tunaona dhana hii bado inazidi kuendelea. Watu bado wanazidi kuiendeleza, wanasema kwamba mtu akifa hafi, anazidi kuwepo.
Hafi.
Lakini tunaona neno la Mungu likisema kwamba mtu akifa amekufa mwalimu. Na sijui mwalimu, siku hizi mbona watu wengi wanakwenda kutafuta majibu kutoka kwa wale ambao wamekufa. Ni mambo ambayo yanazidi kupata umaarufu sana mwalimu. Unapata kwamba mtu amekufa, kuna wale ambao wamekuja wanajaribu kuwaunganisha na wale wao ambao walikuwa wamekufa.
Sasa inategemea wewe mwenyewe
Naam.
jinsi umeelewa neno la Mungu, na ikiwa haujamea mizizi katika neno la Bwana, basi haya yote ambayo yanayotendeka utaweza kudanganywa ama utaweza kudanganyika. Unajua, wakati huu watu wengi wanaamini ya kwamba ndio hata ukifa hufi, bali unaenda katika sehemu ingine, ama unaenda katika unabadilika, roho wako hafi. Unakuwa bado uko mahali, na ndio kwa sababu unasema ya kwamba unasikia hata wengine wanasema oh, huyu hajakufa. Hata wanaambia watoto usijali mama yenu hajakufa, yuko pale mbinguni anakutazama kila kitu ambacho unachofanya. Mama yako anakutazama, au baba yako anakutazama, ama babu wako, ama mjomba, ama nini. Hivi vitu vyote, yani ya kwamba ni kama wanapatia mtoto ama mtu moyo ya kwamba huyu ambaye amekufa Hajakufa, lakini sio njia ambayo Biblia inatuambia. Kwa hivyo tusiweze kudanganyika, tuweze kusoma katika Biblia na Biblia itatuweka laini.
Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 18:10 hadi 12 inasema hivi: asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Kwa hivyo hatupaswi kuwaomba wafu. Kwa hivyo Mungu mwenyewe amelipiga marufuku hili. Kwa hivyo pale ambapo Mkristo anakwenda kujaribu kuzungumza na wafu ni kitu ambacho kimepigwa marufuku. Na vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Isaya sura ni ya 8 aya ni ya 18, 19 na 20, tunaona pia jambo hili lilikuwa limepigwa marufuku. Mwalimu,
Asante. Mungu amesema waziwazi watu kama hawa ambao wanaotumia mizimu ili kuweza kuambia, na sijui kama hebu tuweze kusoma, nafikiri hebu soma tena hiyo Kumbukumbu la Torati 18 fungu la 11 inasemaje tena?
11 inasema wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu.
Wafu. Hawa ni watu ambao tayari Biblia imekanusha, imesema ya kwamba mtu yeyote ambaye anatumia mbinu hizi katika maisha yetu, hao ni watu ambao wanatumika na nani? Na shetani.
Mwalimu, ukisoma 14 inasema kwa maana mtu atendayo hayo ni chukizo kwa Bwana.
Ni chukizo kwa Bwana.
Na mwalimu
Kwa hivyo unapokuwa unaamini kwa watu kama hawa, najua wanakuja kwa njia tofauti tofauti. Hata wakati mwingine wanasema mimi naye nafanya hii lakini natumia Biblia. Kwa hivyo anakuwekea mkono kwa Biblia alafu anaanza anatumia mapepo na vitu kama hivyo.
anaanza kupiga ramli
Lakini Biblia imekanusha, imesema ya kwamba isifanye nini?
isifanyike.
Isifanyike.
Na mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ambayo ni ya Jumapili ambayo inasema matokeo ya kutisha ya umizimu. Mwalimu, unajua kuna hoja kwamba mtu hafi kabisa, kwa sababu iwapo mtu anakufa na anazidi kuwepo, basi hiyo itakuwa ni kana kwamba binadamu ana ule uwezo, ana uhai ndani yake. Lakini tunajua, tunaambiwa tuweze kumkubali Kristo kwa sababu ndiye anao uzima. Kwa hivyo wale ambao wanamkubali Kristo, japo watakufa, watafufuliwa katika ufufuo wa kwanza ili waweze kupewa kutokufa.
Yeah.
Kwa hivyo kutokufa si sisi ambao tuko nao, kuko ndani ya Yesu Kristo.
Yeah, Amina.
Ukisoma katika kitabu ni cha Timotheo wa kwanza 6:15 kuteremka, mwalimu, tunaona Mungu pekee ndio mtu ambaye hawezi kufa. Kwa hivyo sisi wengine tunaweza kufa. Mwalimu, sijui kama unaweza ukatupasha mawili katika siku ya Jumapili.
Siku ya Jumapili kwanza na haya ambayo tunayozungumzia ni yale ambayo yanayotendeka wakati huu, na ningependa hata kuweza kuwakumbusha kuna hata vipindi kwenye matelevisheni ambayo mara nyingi tunakaa tunatazama. Najua kuna wengine wasijui, kuna hii vipindi vya wanaita Scooby-Doo. Scooby-Doo wanajaribu kuleta hii mambo ya uchawi, mambo ya sijui wanaita vitu tofauti. Ukiangalia, ukiona hizo vipindi kama hivyo, utajua kwamba hii ndio vitu ambavyo Biblia inazungumzia. Kuna wengine wanaita Harry Potter, sijui wanasema Harry Potter, vitu kama hivyo watoto wanaziona na vipindi vizuri, wanajua hata wazazi mara nyingi tunaona na watoto tunafurahia, tunazungumzia, lakini yanafunza nini? Unapoangalia kwa kindani haya vitu, vipindi hivi vinatupotosha, zinapotosha wana wa Mungu kwa sababu zinatutoa katika msingi wa Biblia. Fundisha watoto na tuweze kufundisha marafiki zetu Msingi wa Biblia.
Mwalimu, wanasema kwa kutazama tunabadilishwa kwa kile ambacho tunatazama.
Mm-hmm.
Nakumbuka tukiwa watoto tuseme miaka 15 hadi 20, kuna vipindi ambavyo vilivuma sana, vipindi vya Nigeria. Pale ulikuwa unatazama sinema na watu walikuwa wanatoka kwenye wafu wanakuja kuzungumza na wale ambao wako hai, ama unapata labda mama ya mtu alikufa, sasa anakuja kumwekea hifadhi. Mwalimu, tulikuwa tukijua kwamba mtu akifa kuna uwezo wa kuweza kurudi
Kuweza kurudi.
katika wale ambao wako hai. Na mwalimu, nakumbuka mara nyingi giza likishaingia tulikuwa tunaogopa. Ungeangalia, ungetazama hata mti unaona ni kama ni mtu, lakini ukifika pale unapata ni mti, ni mti.
Ni mtu.
Kwa hivyo vitu hivi mwalimu vinatutia hofu namba moja. Na kuna wale ambao wanavitumia kwa njia ambayo inawanufaisha wenyewe, na tunajua shetani anatumia mbinu hii. Mwalimu, unajua mtu akija kuambie kitu ambacho kinakinzana na Biblia, iwapo unaamini wale wamekufa na mtu ametoka kwa wafu, unamwamini mwalimu?
Utamwamini, utamwamini.
Kwa hivyo ni vile ambavyo umesema ni vizuri tuweze kukinga akili zetu ili tusije tukapata mafundisho haya ambayo tunayumbishwa yumbishwa. Mwalimu, asilimia nyingi imeonyesha kwamba watu wengi ukweli fulani wanauacha kwa sababu ya kile ambacho wanatazama, ama wanakuwa na dhana hizo si kutokana na maandiko, lakini kutokana na vile vitu ambavyo wanavitazama mwalimu.
Na kuongezea hapo, unajua pia kuna kimila. Kuna kimila, kuna wengi wetu ambao sisi ni Wakristo, na pia kuna ile kimila pia iko pale ya kwamba kuna vitu lazima ufanye kama kimila jinsi ambavyo inahitajika. Kwa mfano, kuna wengine kama tumefiwa, basi wanafanya ile kimila ya kuweza kufukuza sijui wanaita roho wachafu na vitu kama hivyo, na kwa hivyo unapaswa kulingana na kimila ufanye vitu fulani fulani ili sasa roho wa huyo ambaye amekufa asiende, aweze kuridhika, na vitu kama hivyo vinafanyika.
Roho wachafu ama naam, aweze kuridhika. Naam.
Kwa hivyo unapofanya vitu kama hivyo ambazo ati unafanya hii ndio yule asikasirike, ati oh, umemzika namna hii kwa hivyo hajafurahi na vitu kama hivyo. Kitabu cha Mhubiri 9 fungu la 5 inatuambia nini?
Mhubiri 9:5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Watakufa. Kumbukumbu lao limesahauliwa kabisa. Unapokufa umekufa, wala hauna kitu chochote cha kuweza kufanya hapa ulimwenguni kabisa.
6 inasema, mapenzi yao na machukizo yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Kwa hivyo mwalimu, kwa hivyo tunaona kwamba mtu ambaye amekufa hana ufahamu wowote, hawezi akapenda, fikra zao zimepotea.
Hawana sehemu. Zimepotea.
Mwalimu, kwa hivyo huwezi sema mtu pengine yuko mahali kwingine labda anawachunga watu. Hiyo itakuwa inakinzana na Biblia mwalimu. Na ukisoma 9:10 inasema hivi mwalimu, inasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe mwalimu. Iko rahisi tu hivyo mwalimu.
Amina, amina.
Naam. Na mwalimu, na kuna watu ambao pengine labda ndugu yako alikufa lakini anakutembelea. Hili nalo mwalimu unalisema vipi?
Ni hivyo hivyo tu vile ambavyo tumesoma katika kitabu cha Mhubiri ya kwamba mtu hata kama ni ndugu yako, hata kama ni bibi yako, bwana yako, ama ni mtu wako, akiwa amekufa mambo yake imefanya nini?
Sijui. Naam. Imekwisha.
Imekwisha kabisa. Isiwe ya kwamba ati oh, bado ninapolala ninamuona ananijia katika ndoto, ama nilikuwa sijui na niko shambani nilikuwa nafanya hivi mara nikaona nani yule ambaye aliyekufa ananitokea akazungumza nami, ama alikuwa anacheka, ama sijui amekaa Sijui anafanya nani. Hivi vitu vyote ni mbinu za shetani ya kuweza kubadilisha msimamo wetu katika Kristo.
Mwalimu, ukisoma katika kitabu ni cha Ayubu 7:7 hadi 10 inasema hivi: kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena, jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena, macho yako yatanielekea lakini sitakuwapo. Kwa hivyo macho yako yatanielekea lakini sitakuwepo. Kuna wale ambao wanapeleka pengine ni maua kaburini mwalimu, alafu katika ile hali ya kupeleka unapata ni kana kwamba wanajaribu kumzungumzia yule ambaye amelala pale, ni kana kwamba anawasikiza.
Sitakuwepo. Yeah. Anawasikiza.
Alafu ukisoma 9 inasema kama vile wingu likomavyo na kutoweka, na vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Hazuki mwalimu. Alafu 10 sasa inasema hivi, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua. Kwa hivyo tunaona mahali pake hapamjui na hawezi akarudi nyumbani. Mwalimu, ukipata watu kama wanakujia unawakemea mwalimu, sababu yale ni mapepo.
Hebu ongezea pamoja na kitabu cha Isaya.
Umesema Isaya ngapi mwalimu?
Isaya na sura 8.
Isaya 8:19 inasema, na wakati watakapokuambia tafuta habari kwa watu wenye pepo na kwa wachawi waliao kama ndege na kunong'ona, je, haiwapasi watu kutafuta habari kwa Mungu wao? Je, waende kwa watu waliokufa kwa ajili ya watu walio hai?
Unajua Biblia inatuambia hadithi ya Mfalme Sauli alipotoweka, Roho wa Mungu alipotoweka kutoka kwake, akawa anasumbuliwa sana na roho wa shetani, na ndipo wakamwambia, kuna wale ambao wakampatia mawaidha, wakamwambia nenda ukamuone nani? Ukamuone mchawi, yule mchawi wa Endo.
Mchawi wa Endo. Naam.
Na yeye akafanya nini? Akakubali. Na ndio najaribu kusema hivyo kwa sababu hata sisi pia wakati fulani unapata dunia imekulemea, pengine uko na shida tofauti tofauti, watu wanakuambia kwamba ili shida yako iweze kutatuliwa ama ili uweze, nenda ukamuone mchawi yule pale, uweze nini, atakwambia haya, fanya hivi, chinja nini, alafu pengine uweze kufanya hivi, alafu mambo yako yatakuwa sawa. Na kwa hivyo unaona mtu kama huyu mfalme Sauli alienda kwa yule mchawi na akasema, oh, mimi nataka kuweza kuzungumza na nani? Nataka kuzungumza na Nabii Samueli ambaye aliyekufa miaka zilizopita.
Nabii Samueli. Naam.
Na kwa hivyo akamleta yule Samueli ili aweze kuzungumza na yeye. Lakini huyu alikuwa ni Samueli kweli?
Alileta mfano wa Samueli mwalimu.
Alileta mfano wa Samueli.
Naam kabisa. Naam mwalimu, tutaenda moja kwa moja hadi siku ya Jumatatu ambayo ina mada inayosema kifo katika Agano la Kale. Mwalimu, na pengine kabla hata kulizamia swala hili, sijui kama unaweza ukatuambia binadamu alipokuwa akiumbwa aliumbwa vipi? Ndiposa tuseme akifa anakufa vipi mwalimu?
Hebu tuweze kuenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 fungu la 7.
Mwalimu, inasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Alienda mavumbini, akafanya nini? Akamfinyanga binadamu, alafu akapuliza nini?
Pumzi ya uhai.
Pumzi ya uhai, na ndipo binadamu akafanya nini?
Akawa nafsi hai.
Akawa nafsi hai.
Kwa hivyo nafsi hai mwalimu ni mavumbi, alafu na pumzi ya uhai ambaye ni Mungu anapatiana, alafu mtu anakuwa nafsi hai.
Mavumbi, uhai, pumzi. Anakuwa
Kwa hivyo ukitoa kimoja kwa hivi viwili, mtu hawi nafsi hai. Kwa hivyo inakuwa ni kufa. Na tunajua kile ambacho Mungu alipatiana ni pumzi ya uhai.
Pumzi.
Kwa hivyo kile ambacho kinamrudia Mungu mwalimu ni nini?
Ni pumzi.
Pumzi ya uhai. Ukisoma katika kitabu ni cha Mwanzo 3:19 inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hivyo binadamu anarudi wapi?
Tarudi
Mavumbini.
mavumbini.
Harudi wapi? Mbinguni, kama vile wengi wanavyosema binadamu anarudi mavumbini mwalimu. Lakini kile ambacho kinaenda kwa aliyekipatiana ni pumzi ya uhai mwalimu.
Pumzi.
Na ukisoma pia katika kitabu ni cha Mhubiri 12:7 inaelezea hoja sawa na hii mwalimu.
Biblia tunaposoma, tukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 fungu la 10.
Wafalme wa Kwanza 2:10 inasema hivi: basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi.
Daudi akalala na baba zake.
Naam.
Biblia inatumia kulala kama ndio kusema kufa.
Naam.
Tunaambiwa kwamba Mfalme Sulemani pia, ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 11 fungu la 43, pia tunaambiwa kwamba Mfalme Sulemani pia alipolala ama alipokufa alilala na nini? Na baba.
Naye Sulemani akalala na baba zake akazikwa katika mji wa Daudi baba yake.
Kulingana na Agano la Kale, mtu anapokufa analala ama anarudi mavumbini, ama yamaanisha kwamba analala pamoja na waliokufa hapo mbeleni. Hebu ongezea pamoja na Zaburi 115.
Umesema Zaburi 115 kifungu cha ngapi?
Fungu la 17.
17 inasema hivi mwalimu, sio wafu wamsifuo Bwana, wala wote washukao kwenye kimya. Kwa hivyo waliokufa hawezi wakamsifu Bwana.
Waliokufa hawezi sifu Bwana kabisa kabisa. Na kwa hivyo kufa manake nini? Katika Biblia tunatumia kulala, usingizi. Wanatumia jina usingizi. Kitabu cha Zaburi 13 fungu la 3 nafikiri zinafafanua hapo zaidi.
Zaburi
13 fungu la 3.
Zaburi 13:3 inasema, Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti.
Usingizi wa mauti. Tunapokufa tunalala usingizi wa mauti.
Mauti.
Kwa hivyo si ati ya kwamba kuna njia namna ingine ile ambayo tunazo ambayo dunia imeweza kutupatia, tumeweza kuamini. Na ikiwa wewe ni Mkristo na unaamini Biblia, basi Biblia inatuambia hapa waziwazi ya kwamba unapokufa unalala usingizi ya mauti.
Mavumbini, No.
Unarudi mavumbini, jinsi mwalimu ametueleza hapa ya kwamba unarudi mavumbini, ile pumzi ambayo Mungu aliweza kuipuliza na kuweza kwako ili uweze kuwa nafsi hai, basi ndio inafanya nini?
Nafsi hai.
Inakuwa imetoweka.
Na mwalimu, na hata biolojia inakubaliana na hili. Mtu anapokufa hapumui ndani tena, anapumua hewa ya mwisho, lakini havuti hewa ndani, kumaanisha mtu huyu amekufa.
Yeah.
Kwa hivyo pia sayansi inakubaliana na Biblia mwalimu.
Yeah.
Na kama vile ambavyo tumekuwa tukisema, kuna watu wengi ambao wanasema pengine mamangu yuko mbinguni anapiga dansi na malaika. Unajua watu wanasema ako mbinguni dancing with angels.
With angels,
Mwalimu, tunaona katika kitabu ni cha Zaburi 6:5 inasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Ni swali ambalo linaulizwa. Na katika 115 mwalimu tumesema ni wale ambao wako hai wanafanya nini? Wanamsifu. Vile vile ukisoma katika kitabu ni cha Zaburi 146 4 tunaweza kupata kwamba mwalimu, wale ambao wako hai ndio pekee ambao wanaweza wakamsifu Mungu. Mwalimu, ine nasema pumzi yake hutoka hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kwa hivyo mawazo yako yakipotea hauwezi ukasifu. Mauti ni kupumzika katika usingizi hadi ufufuo. Hakuna roho zisizo na mwili zinazozunguka zunguka ili kuwasiliana na walio hai. Ingawa wapenzi waliamini juu ya ulimwengu wa roho, Waisraeli walielewa kuwa kifo ni kulala usingizi hadi asubuhi ya ufufuo. Mwalimu,
Hiyo ndio jinsi ambavyo yatupasa sisi wenyewe tuweze kuwa tumejijenga na tuweze kuwa tumekuwa na ile mzizi, tusiwe tukayumbayumba ya kwamba mtu anakuja anatuambia hivi na vile alafu tukaweza kuamini. Tayari mafungu ambazo tumeweza kusoma yasema ya kwamba tusiweze kuamini hii mambo ya uchawi, tusiweze kuamini hii mambo ya mizimu nini, hiyo yote Mungu alikataa. Na ndio sababu wakati Waisraeli walipokuwa wanaelekea Kanaani, Mungu aliwaambia kwamba waweze kufanya nini? Kuangamiza wale ambao waliokuwa wanaishi pale, ili wasiweze kufanya nini? Kuunganika, kwa sababu unapounganika nao, hiyo yote ambao walikuwa naamini, jinsi ambavyo tumeweza kusoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hiyo yote ambao walikuwa nafanya ambayo sio ambayo ni sio kulingana na jinsi ambavyo Mungu anavyotaka. Sisi ama Waisraeli, tuseme Waisraeli wangeweza kufanya nini? Wangeweza kuanza kuamini, ama kwa sababu wameunganika pale nao, wameweza kuoana nao, alafu wanakuwa sio taifa teule tena.
Siku ya Jumanne, kifo katika Agano Jipya. Mwalimu, je, Yesu anazungumzia nini kuhusiana na kifo? Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 11:11 hadi 14, tuweze kumpata Yesu mwenyewe. Yeye alielewa vipi kuhusiana na kifo? Kwa sababu watu wanaweza sema pengine tunanukuu maneno yetu. Wacha tumuulize Yesu. Yesu, wewe unaelewaje kifo? Kitabu ni cha Yohana 11:11 ambayo inasema hivi, inasema aliyasema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Kwa hivyo Yesu alielewa kifo ni nini? Kulala, kwa sababu anasema rafiki yenu amelala, lakini anaenda kufanya nini?
Kulala. Amelala. Akaanza kuamsha.
Kumwamsha. Lakini akapata hawaelewi kile ambacho anazungumzia. Wacha tusikie 12. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhania ya kuwa ananena habari ya kulala usingizi. Mwalimu, unasikia hayo? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaelewa fika kwamba mtu akifa amelala, na kama vile ambavyo tumesema baada ya kulala ni kufufuliwa.
Amelala.
Wale ambao watafufuliwa katika ufufuo wa kwanza ni wale ambao wametenda haki, mwalimu, na wale ambao watajikuta katika ufufuo wa pili ni wale ambao hawakutenda haki, mwalimu. 13 inasema, lakini Yesu alikuwa amenena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa amenena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa.
Amekufa.
Alipoona kwamba hawaelewi, akawaambia Lazaro amekufa.
Ilibidi Yesu aweze kufafanua, kwa sababu ni jambo ambalo sio wengi wanaelewa kabisa.
Naam.
Hii kifo ni nini? Unaposema kifo ni nini, manake nini kinachotendeka? Unajua sisi hata tunapozungumza, mimi sijajua kifo. Tunapokuwa hai, hakuna mtu atakwambia kwamba kifo kiko hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ndio kwa sababu hata Biblia tutahadharisha ya kwamba tusiweze kuzungumzia hii mambo ati nilikufa nikakufufuka. Hapana, ni Lazaro peke yake ambaye Yesu alifufua. Na sijui kama alisema kitu chochote. Kama Lazaro jinsi Yesu alimfufua, angesema he, huko kuko namna hii namna hii, lakini Biblia haikusema chochote.
Mwalimu, na ikiwa Lazaro angekuwa mbinguni angemwambia Lazaro shuka. Lakini pale ambapo anamfufua kuna anamwambia Lazaro toka, njoo. Kwa hivyo pale ambako alikuwa na anatoka pale anakuja.
Njoo alipokuwa.
Ukisoma pia vile vile katika kitabu hiki cha Yohana 11:21 hadi 25, mwalimu, tunapata hivi 21, basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa.
Hangalikufa.
Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomuomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Kwa hivyo Martha alielewa watu wanafufuka siku ya mwisho.
Wakati wa
Kwa hivyo watu hawaendi mbinguni, watu wanalala ili waweze kufufuliwa.
mwisho.
Mwalimu, ikiwa basi watu wa kifo wanaenda mbinguni, ni haja gani basi kuwe na ufufuo? Na ni haja gani Mungu aweze kutoka mbinguni kushuka duniani kuweza kufufua watu ambao wako mbinguni, mwalimu? Kwa sababu tunajua mavumbi, Mungu hana haja na mavumbi, ako na haja na sisi wenyewe.
Na sisi wenyewe nafsi
Ndio maana pale tunabadilishwa kutokufa na tunavishwa kutokufa, mwalimu.
kutokufa.
Kwa hivyo ingekuwa ni hasara Yesu kutoka mbinguni kushuka hapa kuwafufua watu ambao wako mbinguni.
Kuwaleta ulimwengu
Basi mbona tena wafufuliwe ikiwa hawajafa mwalimu? Ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza pia wewe na kujijazia.
Kuongezea Timotheo wa pili sura ya kwanza fungu la 10.
Inasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Unajua alifanya nini? Ati Kristo alifanya nini?
Inasema, na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu aliyebatili mauti.
Alifanya nini? Aliyebatili mauti.
Na mwalimu,
Kuna wengine ambao tayari hata tunapozungumzia haya wanaamini ya kwamba unapokuwa umempokea Kristo, jinsi wewe na mimi tumempokea Kristo, kuna wengine wanajua kwamba tayari hakuna kifo kwao, na kwa maana ya kwamba hawataweza kufa, hata ingawa tunaamini ya kwamba jinsi Mungu alisema hakika utakufa, hawaamini kwa kufa, na ndio sababu hawa wanaamini ya kwamba tayari wako mbinguni tayari. Wacha niseme hivyo, kwa nitumie lugha hiyo, ya kwamba hakuna tena mbingu mpya jinsi Biblia inazungumzia ya kwamba kuna mbingu mpya na nchi mpya. Tayari wako kwenye hiyo nchi ambayo ni mpya tayari, kwa sababu Kristo amefanya nini? Ameondoa mauti kwa ajili ya kufa kwake. Sijui kama naeleweka hapo.
Na mwalimu, unajua iwapo basi Yesu hakufufuka, basi sisi kama Wakristo hatuna tumaini lolote kabisa. Ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 15:16 hadi 18. Kwa hivyo ufufuo wa Yesu ni ushahidi tosha kwamba pia sisi tukifa tutafufuliwa mwalimu.
Tukifa.
Kwa hivyo tunaona katika Agano Jipya pia tumeweza kuthibitisha kwamba Yesu mwenyewe amethibitisha kwamba kufa ni kulala japo kwa muda.
Yeah.
Sijui kama una jambo la kuongezea siku ya Jumanne.
Ongezea na hiyo kitabu cha Wakorintho, kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Nafikiri kuunganisha pamoja na lile nilikuwa nasema.
Wakorintho wa kwanza 15:16 inasema, maana kama
15 fungu la 51
fungu la 15:51 inasema hivi, inasema hivi 51 inasema angalieni nawaambia ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
mpaka 54.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutoharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao utakapovaa kutoharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Imemezwa kwa kushinda.
Na tunajua mauti ndio itakuwa kitu cha mwisho kushindwa mwalimu.
Kwa hivyo asante kwa kuweza kusoma. Kwa hivyo sisi tunajua kwamba kuna kufa, wanaoamini kwamba hakuna kufa, kuna kufa, lakini kuna ile tumaini ya kwamba Yesu atakaporudi wakati ule wa mwisho ambao parapanda itapigwa, walio wafu watafanya nini?
Watafufuka.
Watafufuka wakati huo.
Na ukiunganisha na fungu la kukariri ambalo lilisema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya mwisho, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hivyo waliokufa katika Kristo wako wapi?
Amen. Kristo wako makaburini.
Makaburini mwalimu, hawako mbinguni. Alafu inazidi kusema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Ewa. Milele.
Tutaenda moja kwa moja hadi siku ambayo ni ya Jumatano, ambayo ni umizimu katika siku za mwisho, na tutakuwa tunaangazia sehemu ya kwanza. Mwalimu, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ni 24 5:11, kuna mambo ambayo Tunapaswa kuyaangalia. Unajua siku za mwisho shetani ataweza kutumia kila mbinu kuwadanganya watu wa Mungu, kama vile ambavyo tuliweza kuona wiki jana. Mathayo 24 aya ni ya 5 inasema hivi, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Kwa hivyo ishara moja ya siku za mwisho mwalimu ni nini?
Wengi watakuja kwamba
Kudanganya. Uongo ni ishara ya siku za mwisho mwalimu. Na ukisoma pia katika mwalimu kitabu ni cha Ufunuo 16:14, kitabu ni cha Ufunuo 16:14, tunaona kuna roho ambazo zitaweza kuwa zimefunguliwa ili kuweza kuwadanganya watu. Na roho hizi tumeweza kusema zinaweza kuja hata kwa njia ya watu ambao wamekufa, ambao wanajifanya ni kana kwamba wametumwa na Mungu. 16:14 inasema hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Kwa hivyo tunaona mwalimu, kuna roho za mashetani. Kwa hivyo tusije tukadanganyika na roho za mashetani. Kwa hivyo kila kitu lazima tuweze kukijaribu. Je, kinaendana sawasawa na neno la Mungu?
Na Mungu ama
Na iwapo hakiendani sawasawa na neno la Mungu ni kwa sababu hapana nuru ndani yake mwalimu.
ndani yao.
24:11 inasema hivi, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Mara ya pili tunaambiwa kujichunga na uongo. Alafu 24 pia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapotoza kama yamkini hata wao walio wateule. Mwalimu, unajua unaporudia kitu ni kumaanisha kuna uzito ndani yake.
Unaisisitiza, kuna uzito ndani yake.
Kwa hivyo Mungu akirudia kitu mara ya pili na ya tatu ni kwa sababu anajua hiyo ni ishara ambayo wengi wataifuata. Ndiposa siku hizi watu wanaenda kanisani kupata miujiza, lakini si kumpata Mungu.
Miujiza.
Unaenda unapokea muujiza ambao ni wa uongo, lakini unampoteza Mungu mwalimu.
Najua kila mtu anapenda kuona miujiza. Najua hata sisi wakati tulipokuwa wadogo shuleni walikuwa wanaleta hawa wachawi fulani.
Wale wanarusharusha vitu juu,
Wanarusha, wanaleta mamawe, mama kokoto. Hii mamawe inabadilishwa inakuwa wanaita nini?
pipi, peremende, naam,
Peremende. Peremende, wanageuza inakuwa peremende. Ambapo unapoambiwa hey, sasa imegeuka peremende, kula.
kula.
Unashindwa nitakula, itarudi, itakuja,
Ni kule nisikule.
itakuwa mawe.
Naam.
Kwa hivyo vitu hivi vinafurahisha watu wengi, wangependa kuona mahali ambapo miujiza inafanyika. Mtu anataka kuona uwezo wa mtu fulani, alafu watu wanashangaa. Wanajua huyu yuko na uwezo fulani, na uwezo fulani. Na ndio Biblia, asante kwa kuweza kusoma hilo. Biblia inatutahadharisha. Wakati Yesu pia alipokuwa ulimwenguni alikuwa anafanya maajabu, na wengi walikuwa wanamfuata, si ati ya kwamba wamemwamini, bali ni kwa sababu walikuwa wanaona yale ambayo anayoyafanya. Na ndio kwa sababu hata mara nyingi alikuwa anatoweka miongoni mwa watu ili aweze kwenda mbali, kwa sababu wengi wanatafuta ishara, wanatafuta kuona hayo miujiza ambayo yanayotendeka. Na kwa hivyo miujiza na hizi ishara ambazo tunaona yote yanaweza kutufanya tuweze kudanganyika kwa urahisi, kwa sababu tunaamini kwa uwezo wa huyo mtu na tutaweza kumfuata yale ambayo anayosema, yale ambayo anayofanya. Sisi wenyewe tunaanza kuwa nini? Wafuasi wa yule mtu ambaye anayetudanganya.
Mwalimu, na unapata kwamba mara nyingi kama pale Kenya tukiwa wadogo, kuna mhubiri mmoja mashuhuri ambaye alikuwa akijiita Pastor Pius Muiru wa Maximum Miracle Center, ambaye alikuwa anafahamika sana. Sasa ilikuwa ikifika Jumamosi baada ya kuwa tumekamilisha Sabato, kulikuwa na kipindi pale, kuna nuru gizani.
Kuna nuru gizani.
Sasa inafika wakati wa maombi, wanasema iwapo una tatizo fulani, shika redio yako.
Ikiwa ni mkono unauma, shika redio yako. Alafu alikuwa akiomba. Nakumbuka tulikuwa tukifanya haya yote, lakini hatukuwa tunapata uponyaji. Na wale ambao kidogo ukimhoji atakuambia ni kwa sababu hauna imani, imani yako haijafika mahali ambapo inafaa kufika, ni duni.
Hauna imani ni duni.
Mwalimu, lakini tunaambiwa hata ukiwa na imani kama ya
Kama kidogo kama
wanasema mustard seed, mwalimu, hiyo inaweza ikasongesha hata milima. Kwa hivyo unashangaa inakuwa kuwa vipi mwalimu? Nakumbuka wakati mmoja huyu nabii alikuwa anakuja pale karibu na nyumbani, nikamwambia mama anipatie nauli ili niende kumwangalia ama kumtizama yule nabii ambaye nilikuwa nikimtazamia ama nilikuwa nikimzimia. Mwalimu, mama alinikataza akaniambia hataki kusikia mambo hayo, na niliweza kukasirika sana. Lakini kadri nilivyokuwa nikisoma Biblia mwalimu, ninaona kuwa mama alikuwa ameelewa neno la Mungu, na kwa hivyo alikuwa anajaribu kunikinga na udanganyo ambayo shetani tunaambiwa ni siku za mwisho shetani atatumia mbinu yake moja kuu mwalimu, ni kuwadanganya watu. Na unajua hakuna kitu kibaya kama kuwa umedanganyika, kwa sababu kudanganyika ni kutojua ukweli, na punde tu unapojua ukweli ni kumaanisha sasa haujadanganyika mwalimu.
Kuwadanganya watu. Unajua fungu ambalo tumeweza kusoma,
Naam.
nafikiri umeweza kuisoma katika, ilikuwa ni hiyo Ufunuo 16, nafikiri ilikuwa 13 ya ambapo ilikuwa inazungumzia juu ya
Ufunuo 13. Shetani roho za mashetani.
roho za mashetani wangapi?
Naam. Ambao watakuwa ni watatu, ambao watakuwa wakifanya miujiza si haba tu.
Ni watatu. Miujiza.
Naam.
Kwa hivyo Biblia tayari inapotuambia tayari ya kwamba kuna hawa roho wachafu ambao wanatoka kwenye kinywa cha mnyama huyu.
Naam.
Moja ambayo Biblia inatuambia kwamba hawa ni manabii
Wa uongo.
wa uongo. Kwa hivyo unaposoma Biblia, we mwenyewe jiulize, unataka uweze kudanganywa ama unataka ukweli?
Mwalimu, unajua wakati mwingi tunatumia uongo kuwafariji watu, lakini tunajua ukweli unafanya watu wanaweza kuwa huru. Unajua ukipata pale ambapo labda ni kwa mazishi, yule ambaye ni pasta anajaribu kuwafariji wale ambao wamefiwa, anawaambia msije mkajali, huyu ndugu yenu yuko mbinguni. Unajua inafurahisha moyo, lakini ile ni kuwapatia usalama ambao si halisi, ni kuwapatia moyo kwa uongo mwalimu.
Inafurahisha moyo, sio kweli.
Inapoesha kwa muda, lakini si ukweli. Ukweli pekee ndio ambao unaweza kutuweka huru.
Kama tunatafuta ukweli, basi tuweze kusimamia ule ukweli. Hata inaweza kuwa ni chungu, pengine huwezi taka mtu akuambie, lakini kama ndio ukweli, basi ukweli ni ukweli.
Ukweli ni ukweli. Na mwalimu, mara nyingi unapata hapa Marekani, pale ambapo tunafanya kazi, unajua pale ambapo watu wanakufa. Nimefanya kazi na wazungu ambao wakati mtu anakata roho, wanasema wanataka kufungua madirisha. Nikawa nahoji, je, mnafungua madirisha ya nini? Wakasema wanataka ile roho iweze kutoweka, kwa sababu wanaamini kwamba mtu akifa na usifungue madirisha, ile roho itabaki katika kile chumba na itaweza kuja baadaye kuwa, wanasema kwa kimombo kuwa haunt.
Chumba kwa taadha, kwa shawishi
Yani inarudi pengine inakuwa na mazingaombwe fulani. Kwa hivyo lazima waweze kurelease, wanasema kurelease ile roho.
Ile roho.
Kwa hivyo pale ambapo tunaelewa maandiko hatutadanganyika. Lakini iwapo tutakuwa na mtazamo ama tutakuwa na uelewa mfinyu wa maandiko, basi mwalimu, tutadanganyika.
Hapa tunapojadilia neno hili, na ningependa wasikilizaji tuweze kujua kwamba ni ukweli tunaotafuta na tunataka tuweze kujua kwa hakika Biblia inasema nini. Unajua Waingereza wanatumia hii neno emotion. Unajua vile ambavyo umesema mtu anapofiwa anapenda akiwa na anafarijiwa na watu, na kwa ajili ya yale ambao ama janga ambalo limemkumba, ataweza kuamini chochote ambacho Wanaambiwa kama vivyo vile ambavyo wanasema ya kwamba huyu pengine hajafa, pengine roho yake imeenda mbinguni, huyu hajafa, amebadilika, amekuwa malaika. Ama kwa wengine wanaamini ya kwamba hata sio kuwa malaika lakini utakuwa umebadilika katika njia ingine, pengine unarudi kama mnyama fulani tofauti na vitu kama hivyo, ili kuweza vitu kama hivi vinatufariji ya kwamba unajua kwamba hata vile nilikuwa naogopa ya kwamba huyu ametuacha, kumbe bado yuko, pengine sasa atakuwa na ndio, kwa sababu unapata ya kwamba mwingine anasema kabla hajakufa aliniachia kitu fulani hapa, kwa hivyo hii ninapomuona huyu basi huyu ndio huyo, huyu ndio huyo, pengine kama ndio ndugu yangu, napomuona huyu basi huyu ndugu, vitu kama hivyo. Ni kwamba tungependa watu, mara nyingi tunapenda kudanganyika na inaleta shida, kwa sababu hii sio Ukristo. Na ndio sababu sisi tunapokuwa Wakristo na unapokuwa unataka kumjua Mungu na kujua ukweli, ukweli ambao utafanya nini, utatuweka huru, basi tuweze kuwa tahadhari ya kwamba vitu kama hivi ambavyo vinatufanya tunakuwa ni kama njia ya kuweza kudanganywa ama kudanganyika, tuweze kuyaweka mbali na tuweze tusikaribie kabisa.
Je, roho inaweza kufa? Ukisoma katika kitabu ni cha Ezekieli 18 4 inasema, tazama roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Kwa hivyo tunathibitisha kwamba roho inakufa. Kuna watu ambao wanasema roho haifi, inazidi kuwepo, lakini Biblia imesema roho itendayo dhambi itakufa.
Itakufa.
Siku ya Alhamisi ina mada ambayo inasema umizimu katika siku za mwisho, sehemu ya pili, ambayo nikisema tumaini letu la wokovu linatokana na Kristo. Mikono yake ilitiwa madoa ya damu, hutusihi kukubali dhabihu inayotolewa bure kwa gharama isiyo kifani. Hivi karibuni Kristo atarudi kuwachukua walio wake. Tito 2:13 inaita kurudi kwa Kristo, tumaini lenye baraka. Kusudi la shetani ni kuharibu tumaini hili. Atafanya miujiza, ishara na maajabu, chochote na kila kitu ambacho kinaweza kusababisha watu kutoka kwenye ukweli wa Biblia na wokovu katika Kristo. Mwalimu, ukweli wetu unatoka kwa Biblia.
Kwenye Biblia.
Kwa hivyo hatupimi ukweli na kile ambacho watu wanasema, hatupimi ukweli na uzoefu wa watu, tunapima ukweli kutokana na neno la Mungu, kwa sababu watu watakuja na kweli ambazo watakuwa wanaziita ni kweli, lakini iwapo haiendani na Biblia,
Basi yote ni bure.
haitakuwa inapita mtihani ambao tunaambiwa tujaribu kila roho, mwalimu, na iwapo haiendani sawasawa na neno la Mungu, basi
Basi kuna ukweli pale.
ni mambo mengine pale
Sisi kama Wakristo, kitu ambacho tunacho ni tumaini ya kwamba Kristo anarudi tena, na atakaporudi tena, basi tunajua kwamba haya yote tunayoyapitia, magonjwa na kufa ambayo tumekuwa tunazungumzia siku hii ya leo, hayatakuwepo tena. Kwa hivyo hiyo ndio tumaini ambayo tunayo, ambapo mwovu shetani anapigana vita ili kuweza kuondoa ile tumaini ambayo tunayo sisi kama Wakristo, ya kwamba tusiweze kuamini kwa Kristo huyo ambaye alisema ya kwamba, ambayo Biblia inasema ya kwamba kila jicho litafanya nini?
litamuona
Litamuona. Hilo ndio kitu ambacho tunajua. Tumesoma katika kitabu cha Agano la Kale ya kwamba na katika hata Agano Jipya, wote walikuwa wanajua kwamba kuna kufufuka wakati wa mwisho. Na hata sisi pia tuweze kuwa na ile imani ya kwamba kufufuka, unapokufa, kufufuka ni wakati wa mwisho. Lakini hata hivyo, hata kama ni kufufuka, kuna yule ambaye yuko na nguvu ya kuweza kutufufua, ambaye ni nani?
Yesu Kristo.
Ambaye ni Yesu Kristo. Na ndiyo sababu tulisoma wakati ambapo Lazaro alikufa, Yesu alikuja kumfufua Lazaro. Martha alikuwa anauliza Yesu ya kwamba unasema ya kwamba analala. Sisi tunajua kwamba Kufufuka kwake itakuwa wakati wa siku ya mwisho.
Siku ya mwisho.
Lakini Yesu akaona hapa inawatatanisha, akamwambia mimi ndio nini? Mimi ndio ufufuo.
Mimi ndio ufufuo.
Mimi ndio ufufuo. Kwa hivyo tuweze kumwamini Kristo ya kwamba yeye, na ndio sababu anarudi mara ya pili, na atakaporudi ni yeye ndiye atakayefanya nini? Atakayetufufua. Kwa hivyo haya yote ambayo tunaambiwa na manabii wa uongo tusiweze kuyakaribisha, tusiweze kusikiza haya, kwa sababu itatupotosha. Na usiseme ya kwamba mimi ni msingi wangu ni iko imara nini nini nini. Hapana, lazima tuweze kuwa waangalifu. Chukua maandiko, soma, na ndipo utaweza kujua kama yule ambaye anayezungumza, yule ambaye ni anajiita ni Masihi ama nini, ni wa kweli. Lakini Biblia iko wazi, inasema wazi.
Naam, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni juma hili. Tutatamatisha kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tena tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale yote ambayo umetutendea tangu tulipoanza lesoni siku ya leo na wakati huu ambapo tunatamatisha. Tumeweza kujifunza kwamba wewe ndiye ambaye una uwezo wa kuweza kutufufua na tuweze kuwa na tumaini kwamba tutafufuliwa japo tutakuwa tumelala. Tunazidi kuombea watazamaji popote walipo, ukaweza kuwa pamoja nao. Roho wako Mtakatifu akaweza kuwazukia yale ambao pengine labda yanatatanisha, ukaweza kuwafungua macho pia. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.